Kwanza tu niseme kwamba nikukaribishe sana ndugu mtangazaji katika mkoa wetu wa Tanga. Tanga ni njema, watu wa Tanga wema, wajalia kuondoka majaliwa. Kwa hiyo nakukaribisha sana. La pili, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA ni chombo cha serikali ambacho kwa kweli sio kwamba kiko chini ya mamlaka na taratibu za serikali, lakini chombo ambacho kiko huru kwa ajili ya kusimamia na kusuluhisha na kufanya maamuzi ya migogoro yoyote inayohusiana na sehemu za kazi kwa ajili ya wafanyakazi na waajiri. Kwa hiyo kwa mkoa wa Tanga tunayo ofisi na inafanya kazi zake vizuri na tunaishukuru sana kwa kazi ambayo inatimiza wajibu wake.
Kuna lolote sasa cha kuwaambia labda ili kuongeza spidi labda?
Kwa ujumla CMA inatimiza majukumu yake. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo ina fursa nyingi sana zinazotengeneza ajira. Sisi ni wakulima wakubwa wa mazao ya mkonge, na mazao ya mkonge yanaajiri watu wengi, zaidi ya watu 200,000 300,000 wameajiriwa kwenye mashamba ya mkonge. Na hizi ni ajira za watu, ajira za muda mfupi, lakini pia ajira za kudumu. Na watu wengi wanafanya kazi bila hata kujua sheria zinazowaongoza, kujua haki zao za msingi. Na wakati mwingine napokwenda kwenye ziara na mikutano mbalimbali nakumbana na watu wakilalamikia aidha kuachishwa kazi kwa kutokufuata sheria, lakini pia labda mwajiri naye analalamika juu ya wafanyakazi wake kutokufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo amewaajiri. Sasa siku zote ukikuta kuna malalamiko ya namna ile, na hasa malalamiko ambayo yanahusu watu kupoteza haki zao za msingi kwenye ajira au kwa mwajiri, sisi kama uongozi wa serikali tumekuwa tukiwaelekeza waende kwenye CMA, CMA ambacho ni ndio chombo cha sheria, chombo ambacho kimetungwa na Bunge, chombo ambacho kimewekwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia na kutatua na kusuluhisha migogoro ambayo inahusu waajiri na waajiriwa pindi ambapo wanakuwa na kutokuelewana. Na katika kipindi ambacho nimekuwa Tanga hapa, CMA imekuwa ikifanya kazi kubwa, imekuwa ikifanya kazi nzuri, na watu wengi ambao wamekuwa wakienda kule haki zao zimekuwa zikipatikana kwa wakati na kwa haraka. Lakini liko tatizo moja ambalo naliona, watu wengi hawana uelewa juu ya CMA. Unakuta mtu amepoteza kazi yake, ameachishwa kinyume cha sheria, ana madai yake ya msingi, lakini badala ya kuyatatua kwa wakati, badala ya kuwafikisha kwenye CMA, muda mwingi anautumia kwenda kwa viongozi wa vijiji, kwenda kwa viongozi wa kata, kwenda kwa DC au kwa mkuu wa mkoa, jambo ambalo inafika muda wa siku 30 hajawahi kuyawasilisha malalamiko yake kwenye chombo hiki ambacho kimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya CMA ikiweze kufanyiwa kazi.
Asante ndugu mtangazaji, niseme kwa kifupi tu kwamba kwa mfano suala la changamoto ya waajiri kutokutoa mikataba, nitoe msisitizo kama msemaji wa tume kwamba hilo ni takwa la kisheria na sio ombi. Kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria ya taasisi za kazi sura ya 300 iliyorekebishwa 2019 imeweka wazi aina za mikataba ambayo mwajiri anatakiwa kutoa pale ajira inapoanza na ni lini mkataba utolewe. Kwenye kifungu cha 15 imesema mwanzoni mwa ajira. Kwa hiyo ni kosa kwa mwajiri yoyote kisheria kutokutoa mkataba kwa mfanyakazi. Na kama ambavyo kaimu mkuu wa kituo hiki amesema, ni moja ya changamoto kwa sababu moja ya migogoro ambayo inaletwa katika tume ni kuvunjwa kwa mikataba, mbali na ile ya kuachishwa. Kwa hiyo sasa kama mtu amelalamika kuvunjwa kwa mkataba na mkataba haupo, inaleta changamoto kwenye utoaji wa haki katika tume. Kwa hiyo ni muhimu waajiri wakafahamu takwa la kisheria la ulazima litekelezwe, vinginevyo ina madhara upande wa waajiri. Naam.
Kuna swala hili la baadhi ya wafanyakazi wanapeleka migogoro yao serikalini, kwa mfano kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Hili unalitazamaje?
Ndiyo, na nimeisikia hii pia ni moja ya changamoto. Sasa hii sio kwa Tanga peke yake, karibu maeneo mengi watu wengi wanakosa ufahamu wa wapi pa kupeleka migogoro yao. Na hapa labda niseme kwamba kupeleka migogoro kwenye vyombo vingine vya kisheria, najua kwa vyombo vingine vya serikali, najua kwa kipindi hiki ndilo limeibuka kwa kiwango kikubwa, na labda ni kutokana na serikali kuwa karibu sana na wananchi, lakini nisisitize kwamba Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ni chombo cha kimahakama. Kwa hiyo pale ambapo wamekwenda kwenye vyombo vingine kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ni hamasisha wananchi, lakini pia na vyombo ambavyo tunafanya navyo kazi kwa ukaribu sana, kwamba wawajulishe hao watu wakimbie mara moja kwenye tume ili wasije wakakosa Kosa haki zao kwa kukiuka matakwa ya kisheria kuhusu ukomo wa muda wa lini mgogoro upelekwe kwenye tume.